Baada ya Diamond Platnumz kutua nchini Tanzania 255, lakini pia baada pia Zuchu kutua nchini Tanzania, mambo yamekuwa ni mengi sana baada ya kuonekana kabisa watu hao wawili bana, design fulani hivi kama safari yao walikuwa wameplani wote kwa pamoja watue nchini Tanzania kwa pamoja. Na mwisho wa siku bana, kile ambacho kilimpeleka Zuchu South Africa, watu wengi sana kikaonyesha kwamba wakawa na maswali mengi sana kwa baada ya kuonekana kabisa Zuchu ameenda South Africa. Mambo yakawa ni mengi sana, maswali yakawa ni mengi sana. Kwa nini Zuchu ameenda South Africa na kwa nini aende South Africa sehemu ambayo yuko mtu mzima Diamond Platnumz na asifikie sehemu nyingine yoyote ile? Na nikukumbushe kwamba kule South Africa bana, mtu mzima Diamond Platnumz alikuwa amefikia katika hoteli ambayo alikuwa anaishi kule kwa ajili ya kukamilisha albamu yake mpya kabisa na tarajia kuitoa soon. Mwisho wa siku mambo yakawa ni mengi sana baada ya kuonekana kabisa Zuchu pia naye akatua kule kule nchini South Africa. Mambo yakawa ni mengi sana, watu wengi sana wakaonyesha kusema kwamba yes, basi Zuchu naye atakuwa amefikia katika hoteli ambayo amefikia mtu mzima Diamond Platnumz. Lakini pia swali la msingi kabisa, what's the best reason ambayo ilikuwa inampelekea Zuchu afike kule South Africa, si ndiye? So mwisho wa siku bana, mambo yakawa ni mengi kinoma noma kupitia mitandao ya kijamii kwa kile ambacho kinaendelea hivi sasa, baada ya kuonekana kabisa basi watu hawa wawili kati ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu walikuwa na mahusiano ya kimapenzi ama bado wapo katika mahusiano ya kimapenzi. Sasa mwisho wa siku bana, baada ya kuonekana pia mara ya pili Diamond Platnumz pamoja na Zuchu wametua wote nchini Tanzania na mambo yakawa ni mengi sana baada ya kuonekana kabisa basi hawa basi safari yao waliplani, lakini pia baada ya kufika kule nchini South Africa Zuchu ni kwamba aliitwa labda na mtu mzima Diamond Platnumz. Hapo ndipo ambapo mbanga zikazidi kuanza kinoma noma kupitia mitandao ya kijamii. Nikukumbushe kwamba miongoni mwa maswali mengi sana watu wengi sana walikuwa wanayauliza kuhusiana na hii kapo kati ya Zuchu pamoja na Diamond Platnumz, kwa nini haijakuwa hadharani ama kwa nini Diamond pamoja na Zuchu hawajaamua kuweka ukweli huu hadharani? Nikukumbushe kwamba miongoni mwa kitu ambacho pia kilipelekea kusema kwamba Zuchu pamoja na mtu mzima Diamond Platnumz ni watu ambao wapo katika mahusiano ya kimapenzi ni pale ambapo Zuchu sasa hivi bana ni mtu ambaye anamiliki bonge moja la nyumba ambalo anaishi peke yake, na masuala yakawa ni mengi kinoma noma. Nyumba kama ile ni kitu gani ambacho kikampelekea Zuchu, ama ni mapato gani ya pesa ambayo akamfanya Zuchu aweze kuishi katika nyumba kama ile ya kifahari nzuri kinoma noma? Na maswali yakawa ni mengi, lakini huku na huku ndipo ambapo Wakurungu akasema kwamba hapa basi mtu mzima Diamond Platnumz ni mtu ambaye aliyegharamikia ile gharama ya nyumba ya kifahari ambayo anaishi Zuchu, na mwisho wa siku akasema kwamba basi pale ambapo anaishi Zuchu ni kwamba pia Diamond Platnumz ni mtu ambaye anakuaga anafika pale mara moja moja, si ndio? Hapa ndipo ambapo mbanga zikazidi kuanza kusema kwamba yes, kati ya Zuchu pamoja na mtu mzima Diamond Platnumz ni watu ambao wapo katika mahusiano ya kimapenzi, lakini hawajaamua kuweka hadharani, na inawezekana kabisa saa raundi hii kutokana na ukaribu mzuri kati ya Zuchu pamoja na Diamond pamoja na pia mama yake Zuchu, nazungumzia Khadija Kopa, na ile heshima ambayo Diamond anampaga Khadija Kopa, basi ndipo ambapo anaamua kuona kwamba yes, hapa kati yangu mimi pamoja na Zuchu sitakiwi kuweka vitu hadharani, lakini mwisho wa siku pia labda nikiweka hadharani labda pale ambapo nitakamilisha mipango ya ndoa. Nikukumbushe kwamba pia Diamond aliwahi kuannounce kusema kwamba anatarajia basi katika sikukuu hii ya Idi angekula ndani ya ndoa, si ndio? Lakini mwisho wa siku imekuwa tofauti mpaka leo unaona kabisa bado mtu mzima Diamond hajafunga ndoa, lakini inawezekana kabisa basi ndoa ambayo alikuwa ameahidi anaweza kafunga na bidada Zuchu, si ndio? Yote 9 10 ni hili la kuonekana kabisa Diamond Platnumz anaweza akafunga ndoa na Zuchu, si ndio? So Watanzania kama wapo tayari kabisa kuhakikisha kwamba wanaisubiria kile ambacho kitaendelea kufanyika, si ndio? E bana, hili ni Daily Dose imekusogezea leo kuhusiana na mchongo mzuri kabisa kati ya Zuchu pamoja na Diamond Platnumz. So make sure kwamba michongo mingine mizuri kabisa ambayo itaendelea kufanyika hapa KIM Media haikupiti, na wewe unaweza kupata nafasi nzuri kabisa ya kuendelea kupata matukio yote makali ambayo yanafanya vizuri kinoma noma kwenye social media ambayo anakuwa na make headline. So point ya msingi kabisa, hakikisha kwamba umesubscribe, pia umegusa alama ya kengele hapo chini kwa ajili ya kupata taarifa ambayo itakupa taarifa ya kutaarifu kuhusiana na mzigo mpya kabisa ambao utakuwa umetua mjini YouTube, si ndio? So inakuwa ni yako kabisa kwa sababu since day one tushakumilikisha. So make sure kwamba haukai kizembe kwa kuendelea kushare kile ambacho kinafanyika kupitia KIM Media kwa washikaji zako. Na always nakumbushaga kuhusiana hiki ni kwamba Media ndio chimbo pekee kabisa in town ambayo inakupa nafasi nzuri ya kuenjoy na kuburudika vizuri kabisa na mastori yote makali exclusive ambayo anafanya vizuri kinoma noma kwenye social media ambayo anakuwa na make headlines. So sina hakikisha kwamba kila siku naingia kitaani kusakura A mpaka Z, alafu kukuletea zile ambazo zitakuwa zimebaki ama zimesalia, si ndio?
So tunaleta A na B alafu tunakuletea C iliyokuwa bora, si ndio? Alafu inakuwa ni nzuri tamu safi OG. Always ni nzuri tamu safi OG pale ambapo utakuwa umesubscribe na kugusa alama kengele hapo chini, lakini pale ambapo utakuwa una like na kucomment, comment kila mwanaume. Asante za kizazi kwa wewe ambaye kila siku una like na kucomment, nyewe unafanya ni nzuri, ni tamu, alafu pia ni OG, si ndio? Alikwambia na kaambia mimi nimeambiwa kwamba nikwambie kwamba usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, lakini pia hakikisha pia unashare kile ambacho unakitazama kwa shikiji zako, si ndio? Inakuwa ni nzuri tamu safi OG, kwa sababu sisi tunahakikisha kwamba tunakuja na spidi ya kasi ya 5G, si ndio? Ambayo ni zaidi ya kasi, ambayo inakuhakikishia kwamba kila siku unapata daily dose kutwa mara tatu, asubuhi, mchana pamoja na usiku, si ndio? Hii dozi inakuwa ni nzuri kabisa kwa kuimarisha afya yako nzuri kabisa kiburudani, alafu inakuwa ni nzuri tamu safi OG. So make sure kama umesubscribe, alafu baadaye utakuwa umenishukuru, si ndio? So right now nifuate kupitia mtandao wangu wa Instagram, au sio? Kupitia account yangu ya Instagram natumia kama MC Otman. Nifuate pale, ni follow up, mimi nitakufollow back. And then kama kuna chochote kile ambacho unaweza kuuliza ama kuyajenga nini na nini, tutajenga vizuri kabisa kupitia account yangu ya Instagram. Lakini pia tupate kupitia account yetu ya Instagram kama Kim Media, tunatumia kama Kim Media, tu follow, pia tutakufollow back, si ndio? Nzuri, tamu, safi, OG. Till the next time, bye bye na kwaheri kwa sasa.